Wewe ni Baba
Takatifu wewe,
mtakatifu,
wewe ni Baba
wewe ni Baba
takatifu, yeah.
mtakatifu,
Takatifu wewe,
mtakatifu,
takatifu wewe.
mtakatifu,
You are holy,
mtakatifu,
you are holy.
mtakatifu.
Wewe ni Baba
Wewe ni Baba
takatifu Bwana,
mtakatifu,
wewe ni Baba
wewe ni Baba
takatifu wewe,
mtakatifu,
takatifu,
mtakatifu,
takatifu,
mtakatifu,
takatifu,
mtakatifu,
takatifu.
mtakatifu.
Hallelujah.
Sante Mtakatifu, wewe ni Mungu na Baba yetu. Tumekuja tena asubuhi ya leo nyumbani mwako. Tumekuja tena kusema na wewe. Tumekuja tena Mungu jifichaye, jifunue katikati yetu. Wema wako na fadhili zako ziwe pamoja na sisi. Kutana na haja ya nafsi ya kila mmoja ambaye amekuja anatamani kukuona. Kutana na moyo wenye kiu ambao unatamani kukusikia kutoka kwako. Roho Mtakatifu tuhudumie. Roho Mtakatifu sema nasi. Roho Mtakatifu ongea na kila mwenye kiu ya kusikia. Asante Yesu. Na leo tunaendelea na ujumbe wetu ambao tulianza kujifunza Jumapili iliyopita, ujumbe unaosema ulimwengu unakujua wewe kama nani? Unakujua wewe ni nani? Ulimwengu nilisema umegawanyika katika makundi mawili. Kuna ulimwengu wa mwili ambao ndio unakuona sana na wewe unauona, lakini kuna ulimwengu wa roho ambao kwa macho ya nyama huoni, lakini upo, unakuona, unakujua. Swali tu ambalo tunataka tupate majibu ni kwamba wewe unajulikana kama nani? Kama mtu dhaifu, watu wanapita mgongoni kwako, unainama, wanapita mgongoni, au wewe ni giant, au ni mtu usiyejulikana popote pale. Na nikasema Jumapili hii tutakuja tujifunze nini cha kufanya ili nipate kujulikana. Sababu sio wewe tu, na mimi pia. Nafanya nini, nifanyeje? Nini kinaweza kumtambulisha mtu kwenye ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho? Kadiri ambavyo unajulikana ndivyo utakavyopata heshima au ndivyo utakavyodharauliwa na kupuuzwa. Hakuna mtu anayemheshimu mtu asiyemjua. Lakini pia hakuna mtu anaweza kukuheshimu wewe kwa namna usivyostahili kuheshimiwa. Ukitengeneza mazingira ya kuheshimiwa, ingawa vitatokea vitu ambavyo vitataka kukufanya usiwe unaheshimiwa, ukashindana navyo ukavishinda, unaheshimika. Vikikushinda unadharaulika. So heshima ya mtu mwanadamu inatokana na maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yako unayoyaishi yatakujengea heshima au kupuuzwa au kudharauliwa. Inategemea umejiweka namna gani kwenye maisha yako. Unajiheshimu vipi ndivyo utakavyoheshimiwa. Sina maana kwamba hakutakuwa na vitu ambavyo vinataka vikuondoe kwenye heshima, vitakuwepo.
Sasa wewe una control vipi? Unapambana vipi? Unajisimamiaje ili uweze kuendelea kuheshimika? Ni uamuzi wa maisha ya mtu. Lakini nataka kuzungumza sana rohoni katika ujumbe huu, lakini pia nitazungumza mwilini, sababu vyote ni muhimu, kwa sababu roho inakaa ndani ya mwili. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza unapaswa kujua kwamba hapa duniani, mbinguni na kuzimu, hakuna mtu anayeweza kujulikana bila kuwa na kitu anachokifanya. Huwezi kujulikana bila kuwa na kitu unachokifanya. Na kitu unachokifanya ndicho kitakachokufanya ujulikane sana au ujulikane kidogo tu. Nategemea unafanya nini. Kazi unayoifanya itakutambulisha. Na hizi kazi zimegawanyika katika makundi mawili. Kuna kazi za kiroho na kazi za kimwili. Zote zinamtambulisha mtu na kumweka kwenye nafasi fulani. Na si kwamba kufanya kitu ndiko kuna kutambulisha sana. Uwezo wako wa kufanya hicho unachokifanya na viwango vya utendaji kazi wako katika hicho unachokifanya kitakutanguliza na kukutangaza, lakini pia ndicho kitakacholikuza jina lako, iwe rohoni au mwilini. Kitabu cha Matendo nakumbuka tulikuwa tumeanza kukisoma kile. Nataka nianze na hicho leo kukukumbusha tu. Mstari wa 11, Matendo 19 mpaka ule wa 16. Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida, hata wagonjwa wakaletewa leso na nguo zilizotoka mwilini mwake, magonjwa yao yakawaondokea, pepo wachafu wakawatoka. Baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga, nao ni wapunga pepo, wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu juu yao waliopagawa na pepo wachafu, wakisema, na waapisha kwa Yesu yule anayehubiriwa na Paulo. Naomba unisikilize vizuri hapa. Hawa wana wa Skewa walikuwa wamesikia habari za Paulo, lakini pia walikuwa wameshuhudia kazi kubwa alizokuwa anazifanya Paulo, ingawa hazikuwa kazi zao sasa. Na wao wakatamani wafanye kama Paulo, maana kazi za Paulo zilimtambulisha, wakamjua hata wapunga pepo. Biblia inasema walikuwa wapunga pepo, wakamfahamu Paulo. Kwa nini? Biblia inasema Mungu alifanya mambo makubwa kupita kawaida kupitia maisha ya Paulo. Waganga na wachawi wakamfahamu Paulo. Hawa wapunga pepo hawa ni waganga tu wa kienyeji. Na wao wakasema sasa hatutafanya ya mambo kiuganga uganga, tutafanya kama Paulo anavyofanya. Jesus, Jesus, Jesus. Sikiliza vizuri. Walikuwa wamesikia, wameona matendo makuu ambayo Mungu alikuwa anayafanya kupitia Paulo. Wakawa wanamjua Paulo, wamemsikia Paulo, wakatamani na wao wafanye kama Paulo. Sikiliza wanachokisema hapa. Anasema hivi: walikuweko wana saba wa mtu mmoja Skewa Myahudi, kuhani mkuu, waliofanya hivyo. Yule pepo mchafu akawajibu akawaambia, Yesu namjua na Paulo namfahamu. Yaani unajua nyinyi mnasema tunawatoa nyinyi pepo kwa jina la Yesu yule anayehubiriwa na Paulo. Hawa wana wa Skewa walikuwa wanamfahamu Paulo, walikuwa wanajua kazi za Paulo. Lakini Biblia inasema na yenyewe mapepo yalikuwa yanamjua Paulo, yalikuwa yanamfahamu, na Yesu pia. Hawa wawili, Yesu na Paulo, mapepo yalikuwa yanawajua. Yanamjua Paulo kwa kazi zake, yanamjua Yesu kwa kazi zake, yanajua uhusiano wa Paulo na Yesu. Wanapoona Hawa wana wa Skewa, mapepo yanaangalia uhusiano wao na Paulo na Yesu haupo. Yule pepo mchafu akawajibu akawaambia, Yesu namjua na Paulo namfahamu, lakini ninyi ni nani? Maana yake nyinyi hatuwajui. Sasa hawawajui kwa nini? Hawawajui kwa sababu wao hawako kama Yesu alivyo, lakini wao hawafanani na Paulo pia, wala hawaishi maisha anayoishi Paulo. Kwenye kundi la zile kazi anazozifanya Bwana Yesu na Paulo pamoja hawapo. Sema sasa nyinyi ni akina nani? Maana kwenye hili kundi nyinyi hampo. Kwenye sifa za kufanya hiki ambacho Paulo anafanya nyinyi hampo. Nyinyi ni akina nani? Na ndio maana tunasema usiishi maisha ya kuigiza, kutaka kufanya kitu ambacho watu wengine wanafanya kwa sababu umeona watu wanafanya. Fanya kile ambacho Mungu anakuambia fanya. Hiki ndicho haki yako kufanya, na hiki ndicho kiko kwenye uwezo wako kufanya. Kwa nini? Unajua unajulikana, unafahamika, na unajua jina kubwa la mtu ni kwa wale wanaofanya makubwa. Huwezi kuwa na jina kubwa wakati mambo yako ni madogo madogo. Narudia, unataka jina kubwa ni vizuri na ni maombi mazuri, lakini majina makubwa hayawi makubwa kwa sababu ya kutajwa, yanakuwa makubwa kwa sababu ya yale ambayo hao wenye majina makubwa wanafanya. Sikiliza akina Rafael duniani, ingawa najua tuko wachache. Hello? Hatuko wengi sana. Akina Rafael ni wachache. Sikiliza nikwambie. Jina la Rafael mimi na Rafael wa pili na Rafael wa tatu ni jina tu linaitwa Rafael. Lakini katika marafaeli watatu jina la Rafael moja litakuwa kubwa, lakini yote ni Rafael na spelling zake ni hizo hizo, alfabeti hizo hizo. Lakini jina lingine litakuwa kubwa. Kwa nini? Kwa sababu ya anachokifanya huyo, na atajulikana kuliko marafaeli wengine, kwa sababu si lile jina linaloandikwa na wao yanaandikwa hivyo hivyo, lakini jina la huyu litajulikana na kwenda mbali kwa sababu ya kile ambacho anakifanya. Kwa hiyo mtu hujulikana kwa ajili ya kile anachokifanya. Kupitia unachokifanya utajulikana, na kupitia unachokifanya jina lako litakwenda kwa masafa yale yale, kwa kipimo kile kile cha uwezo unachokifanya. Ukiwa mfanyabiashara, ukiwa mkulima, ukiwa mfugaji, ukiwa mhubiri, ukiwa mjasiriamali, hauwezi kuwa fundi. Nasikia kuna mafundi hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasikia mafundi hapa wapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Katika maneno tu yasiyokuwa na kitu kinachofanyika takutambulisha sawa kwamba yule ni msemaji sana. Hey, yani ukutana naye lakini haiwezi kukuza jina lako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe ni nani na kujulikana kwamba ni nani, si kwa sababu ya lile jina, ni kwa sababu ya kile ambacho mtu anakifanya. Bwana Yesu asifiwe. Yohana sura ya 7 mstari wa 3 na wa 4. Basi ndugu zake wakamwambia, ondoka hapa uende Uyahudi, wanafunzi wako nao wapate kuzitazama kazi zako unazozifanya. Mstari wa 4 anasema, kwa maana hakuna mtu afanyaye neno kwa siri naye mwenyewe
Ataka kujulikana. Ukifanya mambo haya basi jidhihirishe kwa ulimwengu, yale watu waone kazi. Ndugu zake Bwana Yesu wanamwambia hivi, nenda jidhihirishe,
nenda kule Uyahudini, Nenda kule ambako kuna watu ili wanafunzi wako wapate kuziona kazi uzifanyazo. Anasema hakuna mtu anayeweza kujificha asijidhihirishe ikiwa anataka kujulikana. Ni vizuri ajiweke wazi, afanye kazi watu wazione ili aweze kujulikana. Mtu hujulikana kwa kazi anazozifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi kujulikana bila kufanya kitu. Wanamwambia nenda kajionyeshe ili wanafunzi wako waweze kuziona kazi zako. Wanamwambia hakuna mtu ambaye anataka kujulikana halafu kazi zake anazificha, watu hawazioni. Lakini swali, zipo? Kama hazipo huwezi kujulikana. Lakini sikiliza nikwambie, kutokujulikana kwa watu haina maana hujulikani kwenye ulimwengu wa roho. Unajulikana kwamba wewe hufanyi kitu, na katika hali hiyo ya kutokufanya kitu, mashetani wana kazi na wewe, wanakushughulisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho, kazi ndicho kigezo cha kutambulika kwa mtu na kujulikana, iwe kimwili au kiroho. Hata Mungu anajitambulisha kwa kazi. Tusingeweza kumwamini Mungu kama hakuna kazi yoyote anayoifanya kwetu. Lakini pia Biblia inazungumza juu ya uumbaji alipoumba kwenye Mwanzo sura ya 2. Ninayapenda sana yale maandiko. Ngoja niyasome leo. Mstari kuanzia wa kwanza mpaka wa 3. Neno la Mungu linasema, basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote. Mstari wa 2. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba. Hakuanza kustarehe, alianza kufanya kazi. Anasema akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibariki siku ya saba, akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Yaani Mungu mwenyewe tunamtambua kwa sababu ya nini? Ya kazi. Akawajibu, Baba yangu anatenda kazi hata sasa, nami ninatenda kazi. Anasema sio kwamba aliumba tu akamaliza kastarehe hafanyi kazi. Sasa Yesu hapa anasema hata sasa Baba yangu anafanya nini? Anafanya kazi. Anasema hata sasa Baba yangu anafanya kazi na mimi nafanya kazi, kwa sababu Baba anafanya kazi na mimi nafanya kazi. Haya yalikuwa ni majibu ya Bwana Yesu mwenyewe. Baba ni Mungu, aliumba mbingu na nchi, akaumba na vitu vyote. Siku ya saba akastarehe. Biblia inasema akaacha kufanya kazi, halafu ile kazi yake akaibariki. Lakini hapa mwana anasema, anatuambia kumbe hakumaliza tu zile siku saba akaacha. Anasema hata sasa anafanya kazi, anajitambulisha kwetu kwa kazi. Kama Mungu angekuwa hafanyi kitu, tusingesimama sasa, Baba naomba uniponye, nitakase, nifungue kwenye kifungo hiki, isingekuwepo. Lakini tunaamini kwamba hata sasa anafanya kazi. Tukimuita kwenye mahitaji yetu anafanya. Tukihitaji uponyaji anaponya. Maanake ndio kazi anazozifanya, anaponya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata sasa anafanya. Kwa hiyo anajitambulisha kwetu kwa ajili ya zile kazi. Kupitia kazi tunamjua kwamba huyu ni Mungu. Wewe unajulikana kama nani? Ile Zaburi sura ya 8, wasomaji wa Biblia mnaisoma vizuri. Biblia inasema kabisa kwamba Mungu amemtawaza mwanadamu kwenye kazi zote alizoziumba. Kwa hiyo ina maana kwamba sisi tunarithi kazi. Ametumilikisha wanyama, ametumilikisha utajiri na uumbaji wote alioumba. Hizo ni kazi ambazo anasema ameturithisha, ametukabidhi. Kwa hiyo kila chochote ambacho tunakifanya na kufanikiwa ni matokeo ya kazi ya Mungu aliyoifanya. Wana wa Skewa wanaulizwa, nyinyi ni nani? Kwa sababu hawakuwa wanajulikana kwenye zile kazi alizokuwa anazifanya Paulo. Wewe unajulikana kama nani Kwa nini unajulikana? Unafanya nini? Hilo ni swali lazima ujue. Na haukuja duniani tu upite kama mtu ambaye aliharibika akiwa mimba. Wewe ulizaliwa kama mwanadamu kwa sababu kuna alama unataka uiache hapa duniani. Kuna jambo Mungu alikusudia ulifanye wewe, wala huna mbadala wa mtu mwingine. Huna mtu ambaye atasimama badala yako kufanya lile kusudi. Na hilo kusudi ndio litakalo kujumlisha na kukutambulisha, kukujumlisha kwa wale wanaojulikana na kukuingiza kwenye kundi la watu wenye sifa za kujulikana. Lakini pia litakupa nafasi kwa Mungu na kwa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu huwa haina mguso. So nataka watu wakujue. Hakuna kitu huwa haina mguso. Sina kitu haigusi maisha ya mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwa na kitu ndiko kunakogusa maisha ya mtu mwingine. Haleluya. Kwa hiyo bila kufanya kitu huwezi kuwa na kitu pia. Kwa sababu huwezi kuwa na kitu kama hufanyi kitu. Na watu huwa hawatafuti habari za mtu asiyekuwa na kitu. Hey. Sikiliza nikwambie. Watu hawatafuti habari za mtu asiyekuwa na kitu. Hivi wewe huna kitu, watu watakuulizia wa nini? Watakuulizia nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Watu hivi fulani yupo wa nini? Huna kitu, huwezi kuwa na watu. Hakuna kitu haigusi watu. Na mtu asiyekuwa na kitu huwa hana watu. Kwa sababu watu humfuata mtu mwenye kitu. Na huwezi kuwa na kitu kama hufanyi kitu. Na kama hufanyi kitu maana yake huna kitu. Na kama huna kitu maana yake huna watu. Na kama hufanyi chochote huwezi kuwa na chochote. Na kama bado unaendelea kukaa hufanyi chochote, maisha yako yatakuwa hayana chochote na hautajulikana. Ulimwengu utakutambua kwa mateso, hautakutambua kwa ushindi. Kwa sababu duniani wanaishi watu wawili tu, watu washindi na watumwa. Asiyekuwa na kitu fungu lake ni aibu na fedheha. Na huwezi kuwa na kitu kama hufanyi kitu. Na hakuna mtu anaweza kutafuta habari zako kama huna kitu. Na huwezi kugusa maisha ya watu wengine kama huna kitu. Wala watu hawataulizia habari zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mstari ule wa 36 sasa. Lakini ushuhuda nilio nao mimi ni mkubwa kuliko ule wa Yohana, kwa kuwa zile kazi alizonipa Baba ili nizimalize, kazi hizo zenyewe ninazozitenda zanishuhudia ya kwamba Baba amenituma. Ayubu 29 mstari kuanzia ule wa 4 mpaka wa 16. Ngoja nisome haraka hapa uone habari za huyu mtu ambaye anaitwa Ayubu. Pamoja na ukamilifu na maisha mazuri, lakini kuna mambo alikuwa anayafanya. Sema, kama nilivyokuwa katika siku zangu za kukomaa, hapo siri ya Mungu ilipokuwa hemani mwangu, wakati Mwenyezi alipokuwa akali pamoja nami, nao watoto wangu walipokuwa wakinizunguka. Yaani kabla hajafiwa watoto wake. Wakati hatua zangu zilikuwa zikioshwa kwa siagi. Alikuwa mfugaji pia. Kwa hiyo siagi kwake ilikuwa hakuna shida. Sema hatua zake zilikuwa zinaoshwa, yani akioga akimaliza anachukua anajipaka ile samuli, mafuta ya ng'ombe mazuri. Kulikuwa hakuna alizeti wakati huo ya kukamua, paka mafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema nalo jabali liliponimiminia mito ya mafuta, wakati nilipotoka kwenda mjini hata langoni, nilipokitengeza kiti changu katika njia kuu.
Hao vijana waliniona wakajificha, nao wazee wakaniondokea na kusimama. Sikiliza vizuri hapa. Anasema hivi, yeye aliweka kiti chake kwenye lango la mji. Kwa alipokuwa akienda anaweka kiti kwenye lango pale. Kuta wale wazee ambao wako pale kwenye lango na walinzi wa kwenye lango. Anasema akifika tu Ayubu, wazee walikuwa wamekaa wanainuka. Halafu Ayubu akikaa nao ndo wanafanya nini? Ndo wanakaa. Sasa nenda Rafaeli wewe. Kwa nini? Na hapa unajua Ayubu anapita, wazee wanasimama, vijana wanajificha. Sikiliza nikwambie, mbona walikuwa wanapita watu wengi kwenye lile lango? Watu hawasimami. Lakini Ayubu akitokea, ana kitu, ana watu, anafanya kitu, anajulikana, ana utambulisho. Yeye ni nani? Wewe ni nani? Ngoja nikufundishe kitu hii. Hata kwenye interview watu wanaangalia CV, sifa, ili waweze kukupa nafasi. Sifa ya mtu huwa inampa nafasi katikati ya jamii. Na si kwenye jamii tu, hata kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ufalme wa Mungu. Mungu atakujua kwa kadiri ya yale unayoyafanya kwenye ufalme wake. Utaheshimika na Mungu, na Mungu atakupa kipaumbele kwa kadiri ya yale unayoyafanya kwa Mungu. Sikiliza vizuri. Anasema wakuu wakanyamaa wasinene. Yaani watawala wakanyamaza anapokuwepo akipita, wasiongee. Lakini yeye hana cheo. Lakini kuna kitu ambacho anakifanya. Na kuweka mikono yao vinywani mwao. Yaani walinyamaza. Sauti yao masheki ilinyamaa na ndimi zao zilishikamana na makaakaa yao. Sauti umesikia ya Meshaki. Anasema maana sikio lilipo nisikia ndipo likanibarikia, na jicho liliponiona likanishuhudia. Kwa sababu nalimuokoa maskini aliyenililia, yatima naye na yule asiyekuwa na mtu wa kumsaidia. Asema mimi Ayubu nilisimama kwenye nafasi mahali palipobomoka, anayelia alinikimbilia, nikagusa maisha yake. Maskini naye nikagusa maisha yake, yatima naye nikagusa maisha yake. Kwa hiyo waliponiona walisimama. Mungu anataka akujue wewe kwanza na wewe umjue, halafu akujue kwa kile unachofanya kwake. Na baada ya kujuana wewe na Mungu, sema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Asema na hapo mema ndipo atakapokujilia. Unataka kujulikana kwa kusema, sifa yako itakuwa mbaya. Julikana kwa kutenda, utapata sifa kwa wanadamu na sifa kwa Mungu. Sikiliza, huyu Ayubu hakuwa naomba haya yatokee, lakini anasema kwamba yeye alikuwa anawajibika, anafanya, ana kitu, anagusa watu, na wakati akipita katikati yao anasema wanasimama. Kwa nini anasema? Kwa sababu nilimgusa yatima, nilimgusa mjane, nilimgusa maskini, nilimgusa aliyekuwa analia. Hakusema mimi ni Ayubu, nakuja mimi ni Ayubu. Hakuna kitu kama hicho. Mimi ni Ayubu. Walimjua kupitia kile anakifanya katikati yao. Na Mungu anasema angalia mtumishi wangu Ayubu si kama wengine, ni mkamilifu wa moyo, ameepukana na uovu, anajulikana kwa Mungu, anajulikana kwa watu. Unajulikana wapi? Inawezekana ukajulikana kwa watu tu, na unajulikana kwa sababu unaongea sana, haikusaidii kitu. Unayoyasema inaweza kutambulisha kidogo kwa sababu ya nini unasema, lakini unayofanya atakutambulisha zaidi kuliko yale unayoongea. Yesu hakujulikana kwa sababu yeye anasema mimi ni Yesu, mimi ni Yesu. Hapana, alikuwa anafanya. Baraka yake yeye aliyekuwa karibu na kupotea ilinijia. Yaani alipokuwa anapokea baraka kwa Mungu, aliona hii ni baraka kwa ajili anayepotea, nikaufanya moyo wa mjane kuimba kwa furaha. Lakini alikuwa na kitu, na kwa sababu alikuwa anafanya kitu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nikamuuliza kijana wangu, sijui kama anakumbuka, kijana wangu mmoja simtaji. Unaweza kukuta, mimi nashangaa. Unashangaa unakuja hapa unamtafuta mchungaji. Akitokea una shida gani? Unakuta mguu umevimba eti nijikata na shoka. Umekuja kufanya nini? Nimeshindwa kulipia dawa ya sindano. Wameniandikia sindano 5, sina hela. Sasa wewe kwa nini usiende kule kwenye hekalu lenu? Usiende kwenye nani lenu? Yani nimesikia tu roho ya Mungu inaniambia nije kwako. Wewe una roho wa Mungu wewe? Si kwamba na roho wa Mungu kasema, anajua kwamba wale watu wana huruma, wale wanaweza kutusaidia, wale wanasikiliza kuliko kwetu huku. Usifikiri hawajui. Hata wewe wanakujua. Wanaweza kuja kwa sababu wanakujua na wanaweza wasije kwa sababu wanakujua. Yote mawili yako pamoja. Unajulikana kama nani? Hebu punga mkono, sema ninajulikana. Haleluya. Lakini unajua unajulikanaje? Unajua labda mchoyo. Nilijivika haki ikanifunika, adili yangu ilikuwa kama joho na kilemba. Nalikuwa macho kwa kipofu. Nilimsaidia kununua miwani yani. Nikampa na fimbo ya kutembelea barabarani, nikamvalisha na nguo ya zambarau ili watu wamuone kwamba huyu ni kipofu. Asema nalikuwa miguu kwa aliyechechemea, ninunulia jiti ile la kuweka kwa pani chechemea. Kwa hiyo hata walikuwa wanachechemea walikuwa wanamjua nani? Ayubu. Na vipofu nao walikuwa wanamjua nani? Hawamjui kwa sura, wanamjua kwa mguso wa maisha anayogusa maisha yao. Lakini mpaka ufikie hapo lazima uanze kwanza, uwe na kitu unafanya, kitu kitakutambulisha, kwa sababu watakuja, watakuwa wameshaona, watakuja. Hawatakuja kwa sababu hawaoni ulicho nacho, hawaoni unachokifanya. Asema nalikuwa baba kwa mhitaji, na dawa ya mtu nisiyemjua naliichunguza. Sasa hapa naomba unisikilize akina Bwana Huruma. Ayubu hakuwa ana huruma ya kijinga. Anasema mtu aliyekuwa na shida alafu hamjui alikuwa anamchunguza kwanza, si akawa tapeli tu. Wewe umetoka wapi? Natoka mbali sana. Unajua nimesikia habari zako. Kule kwenu nani balozi wako? Unaabudu kanisa gani? Kanisa ambalo ninaabudu bado ni mgeni, sijamjua mchungaji wake. Sawa. Wazee wa kanisa, hata wazee wa kanisa bado sijamjua. Ulikotoka kule, huko ulikotoka kabla hujahamia kwenye hilo kanisa, ilikuwa kanisa gani? Kanisa la Free Pentecost, mchungaji wenu. Na yeye nimemsahau. Sema wewe toka zako. Anasema naliichunguza dawa, uhitaji wa nisiyemjua naliuchunguza. Sura ya 31 Ayubu. Nisome mistari michache, mstari kuanzia wa 16. Ikiwa nimewanyima maskini haja zao, au kama nimeyatia kiwi macho ya mwanamke mjane, au kama nimekula tonge langu peke yangu, mayatima wasipate kulila. La, tangu ujana wangu alikuwa pamoja nami kama kwa baba, nami nimekuwa ni kiongozi wa mjane tangu tumbo la mamangu. Ikiwa nimemuona mtu kuangamia kwa kukosa nguo, au wahitaji kukosa mavazi, ikiwa viuno vyake havikunibarikia, au kama hakupata moto kwa manyoya ya kondoo zangu, ikiwa nimewainulia mayatima mkono nilipoona msaada wangu langoni, basi bega langu nalianguke kutoka mahali pake, na mkono wangu uvunjike mfupani mwake. Sikiliza sasa, haya yalikuwa ni maombi magumu sana ya Ayubu. Anamwambia Mungu, kama ninapita kwenye mazingira haya, Basi nihukumiwe kwamba sikugusa maisha ya mjane, sikugusa maisha ya kiwete, sikugusa maisha anayechechemea, sikugusa maisha ya mtu anayelia kwa shida. Basi anasema hivi, kama nimekuwa kiwi, yani nimemfanya mjane aone giza, asione pa kwenda, anasema basi mkono wangu uvunjike na mfupa, maana yake nisiupate utajiri tena kwa kazi za mikono yangu. Na Biblia inasema mwisho wa Ayubu ukawa mkuu kuliko mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Unafanya nini? Unataka kujulikana, unafanya nini? Wakati mwingine najiuliza, tunaomba maombi ya kuombea wacha Mungu, tunaombea baraka, lakini watu wako pale pale tu. Swali, kuna kitu unafanya au unataka maombi yafanye kitu? Maombi huboresha kitu anachokifanya mtu na kuprotect, kulinda vitu alivyo navyo mtu. Maombi hayafanyi utajiri. Maombi yanaimarisha na kufungua milango ya utajiri kupitia kitu anachofanya mtu. Nisikilize vizuri. Yaani wewe unafikiri hufanyi kitu chochote tu, unakuja basi mchungaji niombee, niombee baraka, niombee baraka. Yeye unafanya nini? Ah, wewe niombee baraka, najua tu Mungu atafungua milango. Unafanya nini tuombe? Asema niombee tu baraka. Lakini Biblia inasemaje? Kile utakachoweka mkono wako kufanya utafanya nini? Nitakibariki. Mkono wako unaweka kwenye nini? Ah, bado sijaanza lakini wewe omba baraka. Haziji. Baraka za Mungu zinazoombwa na watakatifu wa Mungu na madai ya ahadi ambazo watu wa Mungu wanadai, zinazoleta majibu ni zile ambazo zinakita kwenye kitu ambacho zinafikia kwenye kitu ambacho anakifanya mtu. Kama tukiombea shamba, tunaanza kuomba shamba, mbegu zikiwa kwenye shamba au zinapotaka kwenda kupandwa, zikipandwa kwenye ardhi, tunaiombea ile ardhi ili ardhi iachie baraka kwenye zile mbegu, kusiwepo mapooza, kusiwepo kufa. Kwa hiyo zile baraka zinahuisha mazao ya ote, halafu yazae kwa viwango. Hatuombe, ombea tu, ombea baraka shamba, nitabarikiwa shambani, barikiwa mjini. Haya, mjini unafanya nini? Ah, sina ninachokifanya. Shambani unafanya nini? Sina ninachokifanya. Si ahadi nimesema nitakubariki shambani, nitakubariki mjini. Huo mjini ni wa kwako, huna nyumba hata moja. Huo mjini unaobarikiwa unabarikiwaje? So mji hujengwa na nyumba. Hakuna mji usiokuwa na nyumba. Sasa za kwako ziko ngapi hapo? Tubariki, tukubariki mjini. Eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Okay, una tray za mayai unazozitoa shamba na kupeleka mjini? Huna. Hata kuku mmoja huna. Lazima tufikiri vizuri. Unajulikana kama nani? Na huwezi kujulikana kama nani kama huna chochote unachokifanya. Okay. Mithali 27, 24 mstari wa 27. Ngoja nisome hii kitu hii. Mithali 24:27. Sikiliza anachokisema huyu tunga mithali huyu Suleiman mwana wa Daudi, mtu mwenye hekima. Anasema hivi: tengeneza kazi yako huko nje, sio kanisani, wala sio chumbani, wala sio sebuleni. Tengeneza kazi yako huko wapi? Nje. Maana yake nini? Mwanadamu ameumbwa ili ikifika jioni anarudi nyumbani kulala, alafu asubuhi anatoka kwenda nje kufanya kazi, alafu jua likiisha anarudi nyumbani jioni analala. Alafu anasema ukilala hapo utengenezi kazi, unapumzisha mwili kwa sababu umechoshwa na kazi ulizokuwa unazifanya huko nje. Ikifika asubuhi unatoka nje kwenda kufanya kazi kule nje. Wewe unalala mpaka saa 2 asubuhi. Tengeneza kazi huko nje, jifanyizie kazi yako tayari shambani. Ukiisha jenga nyumba yako. Kazi nje itakupa fedha, shamba litakupa mazao na fedha. Halafu hizo fedha ukishazipata sema jenga nyumba yako. Toka hapo kwenye mgando ulipoganda. Haya maneno ni ya kukuinua kutoka kwenye kiti.
Usiendelee kukaa hapo. Hilo ni gereza, haliwezi kukutambulisha gereza. Lazima uinuke ufanye kazi nje, jioni urudi kulala, uende shambani. Baada ya hapo jenga nyumba. Halafu watu tutakujua, tutasema ile nyumba ya fulani, yule pale ni fulani. Matendo 20 sura ya 20 mstari wa 33 mpaka 35, Biblia inasema sikutamani fedha wala dhahabu wala mavazi ya mtu. Mtumishi wa Mungu huyu. Ninyi wenyewe mnajua ya kuwa mikono yangu hii imetumika kwa mahitaji yangu na ya wale waliokuwa pamoja nami. Paulo huyo. Ngoja niwaambie watu wa Mungu nyie, wangapi wamekuja kwangu? Hebu nyosha mkono wako juu. Mimi ninalima, ninafuga, nina maembe, ninalima. Sasa hivi nimelima na mahindi, mwezi wa tatu nitakuwa nakula dona ya kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninalima, ninafuga, na yani nafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini unajua? Kwa sababu roho iliyoko ndani yangu ndiyo roho itakayoingia kwa watu wangu ambao wako chini yangu. Nikiwa mvivu, maana yake natengeneza kanisa la wavivu. Sasa sikiliza nikwambie, wewe kama ni mvivu, mimi sio baba yako. So mimi sio mvivu. Kama mimi nafanya kazi, we hiyo roho unaitoa wapi ya kukaa tu? Unaitoa wapi? Mimi nafanya kazi. Sikiliza, ukinisalimia mikono yangu utagundua mikono yangu sio ile mikono ya mjini, hii mikono ya shambani, hii mikono hii hapa. Sisugui na dodoki mimi, nasugua kwa jembe, kwa kazi. Fanya anakamata tofali na inua. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo anasema mikono yangu haikuwa ya kuhubiri tu, mikono yangu ilikuwa inafanya kazi. Kwa hiyo Paulo anatambulika kwa kazi za mikono, Paulo anatambulika kwa kazi ya kuhubiri Injili, anajulikana, mapepo wanamjua, watu wanamjua. Wewe unajulikana kama nani? Nini kinakutambulisha? Tukujue kupitia kitu gani? Anasema katika mambo yote nimewaonyesha ya kuwa kwa kushika kazi hivi imewapasa kuwasaidia wanyonge na kuyakumbuka maneno ya Bwana Yesu jinsi alivyosema mwenyewe, ni heri kutoa kuliko kupokea. Kuna watu wanajua kupokea tu, hawatoi vitu kwa watu wengine. Yaani wao ni kupokea tu. Yaani hawana historia ya kwamba na yeye anatoa kwa mtu mwingine. Chukua ndugu yangu, chukua soda. Ah, yeye naomba soda, nipe tu soda, nipe tu. Yaani wewe tu nipe tu soda. Hawatoi. Mimi nimejijengea tabia, tukienda mahali, ingawa mimi ni mchungaji, sitaki mtu aninunulie soda, nataka nimnunulie mtu soda. Unajua kwa nini? Kwa sababu mimi ni mtu, mimi ni mwanadamu katikati ya wanadamu. Roho ya kichungaji ni utumishi wa rohoni, lakini nina sehemu ya utumishi katika mwili. Na ndivyo lazima ujijengee hicho kitu. Yohana sura ya 14 mstari kuanzia wa 10 mpaka ule wa 13. Biblia inasema hivi: husadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. Hayo maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akaaye ndani yangu huzifanya kazi zake. Mnisadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. La, hamsadiki hivyo, sadikini kwa sababu ya kazi zenyewe. Anasema kama hauniamini kwa maneno ninayosema, basi angalia kazi ninazozifanya. Hizo kazi ndizo zinazonishuhudia, maana ndizo zinazonitambulisha mimi ni nani. Ndizo zinazonitambulisha kwamba mimi ni pamoja na Baba. Unaonyesha kazi gani unayoifanya ili tukuamini, ili tukuheshimu? Unagusaje maisha yetu ili tujue kwamba wewe ni mtu katikati yetu?
Unagusaje ufalme wa Mungu? Aliyekuumba umekamilika, una viungo vyote viko kamili. Unaugusaje ufalme wa Mungu ili Mungu akujue, akuhesabu kati ya watu wake aliowapaka mafuta? Tukisema mtolee Mungu haupo, wewe unakimbia hatua 20, lakini bado unaomba Mungu nilinde, nibariki, nitunze, nitetee, nipiganie. Hata ufahamu sijui unakuwaje. Tukisema kwenye kumtafuta Mungu kwa njia nyingine haumo, haupo. Hebu nataka niseme leo kitu hiki. Kwa mfano, tunatangaza maombi hapa, wewe hauji kwenye maombi, ni sawa, unafanya kazi, unafanya biashara imekubana. Bwana Yesu asifiwe sana, ni vizuri na Mungu anajua. Lakini swali, kwenye hizo kazi zako ambazo zina keep busy, unashindwa hata kuwajibika kwa Mungu, zinamgusaje basi huyo Mungu wako? Huko nako haupo. Fikiri sana. Utajulikana na Mungu kwa namna unavyoenda naye Mungu. Utajulikana kwa watu kwa namna unavyogusa maisha ya watu. Kuna mambo ambayo yamechukua nafasi ya Mungu kwenye maisha yako, sawa, na Mungu anajua ndio maisha uliyopangiwa duniani hapa, lakini okay, sawa, hayo mambo ambayo yana keep busy, hauwajibiki kwa Mungu, yanaugusaje ufalme wa Mungu? Na huko nako haupo, utajulikana kama nani? Bwana Yesu hapa anasema, kama hamuniamini mimi, basi aminini kazi ambazo ninazifanya. Alafu akaendelea kusema, amini amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya. Naam, na kubwa kuliko hizi atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Sasa anasema hapa, nimeiacha kazi kwenye mikono yenu. Nasema nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Lakini unaomba baada ya kuwa unafanya kitu. Ipo jamii ya Mungu ambayo kazi yao ni kumuomba tu Mungu, kumuomba tu Mungu, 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 naomba Mungu, naomba, ndio maisha yao. Okay, nimekujibu. Na wewe unagusaje ufalme wangu? Hayupo. Jamii walioumbwa kwa sura yangu, kwa mfano wangu, unagusaje? Hayumo. Utajulikana na kuzimu kwamba wewe ni halali yao kukufanyia chochote wanachotaka kufanya. Kwa nini? Kwa sababu wakitaka kukuona kwenye uhusiano wako na ukaribu wako na Mungu, wanakuta haupo. Haya basi, uhusiano na akina Paulo ambao leo wako akina Rafaeli hauko na kwenyewe, kwa sababu hauko huko kwa Mungu, na huku kwa kina Paulo ambao wapo leo akina Rafaeli haupo, basi unabaki kwenye fungu la ufalme wa giza. Watakufanyia chochote ambacho ni halali yako kufanyiwa, kwa sababu unajulikana kwa namna hii. Falme ya Kwanza sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Na Malkia wa Sheba aliposikia habari za Sulemani juu ya jina la Bwana, alikuja ili amjaribu kwa maswali ya fumbo. Akaingia Yerusalemu na wafuasi wengi sana, na ngamia wachukuao manukato na dhahabu nyingi sana na vito vya thamani. Alipomfikiria Sulemani, akazungumza naye mambo yote aliyokuwa nayo moyoni. Sikiliza vizuri sana. Huyu Sulemani amejulikana. Kujulikana kwa Mungu kunaleta baraka, kujulikana kwa watu pia ni fursa. Wanavyokufahamu watu, kama ni mwizi, kama sio mwaminifu, watu hawawezi kukupa kazi, watu hawawezi kukuamini katika vitu vyao. Wanakujua. Usifikiri ujulikane, wanakujua. Na hiyo utakuwa umefunga mlango, kwa sababu kuna watu wengine wanaishi kwa kufanya biashara za mali kauli tu. Fedha yao ni uaminifu wao. Lakini wewe wakikupa ndio danadana sasa. Unajua hazikuuzika, unajua zilioza, hizi hii. Kirudi asema ni wewe. Sikupi kwa sababu na hizi nazo zitaoza. Unajulikana. Biblia inasema kwamba Suleiman alipojulikana na mambo mengi ambayo alikuwa ameyafanya Suleiman, akasikia huyu malikia kutoka mbali huko Ethiopia huko, Akaja anaulizia habari za Sulemani, akaja Jerusalem. Lakini Biblia inasema alikuja na manukato na zawadi na vitu vingi. Watu watakunjua mikono yao kukubariki kwa kadiri wanavyokufahamu, na watu watakunyima vitu kwa sababu wanakufahamu. Wewe unajulikanaje? Biblia inasema alikuja na mizigo huyu mama huyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naye Sulemani akamfumbulia maswali yake yote, wala hakukuwa na neno alilofichwa mfalme asimwambie. Naye Malkia wa Sheba alipoona hekima yote ya Sulemani na nyumba aliyokuwa ameijenga na chakula cha mezani pake, najua alikuwa anapika mapipa huyu bwana na walaji 600 sijui mia ngapi, wanakula watu 1000 nyumba moja. Anasema walivyokaa na kusimamia kwao wangoje wake na mavazi yao na wanyweshaji wake na daraja yake ya kupandia mpaka nyumba ya Bwana, roho yake ilizimia huyo malkia huyo. Akamwambia mfalme, ndizo kweli habari zile nilizozisikia katika nchi yangu za mambo yako na za hekima yako. Anasema lakini mimi sikuzisadiki habari hizo hata nilipokuja na kuona kwa macho yangu. Tena tazama, sikuambiwa nusu. Wewe umezidi kwa hekima na kufanikiwa kuliko habari nilizozisikia. Yaani nilichosikia sio nilichokiona, ni zaidi. Niruke kidogo mstari wa 22 mpaka 25. Twende haraka tumalize, tumshukuru Mungu. Kwa kuwa mfalme alikuwa na merikebu za Tarshishi baharini pamoja na merikebu za Hiramu. Mara moja katika miaka mitatu huja merikebu za Tarshishi zikileta dhahabu na fedha na pembe za nyani na nyani na tausi. Kumbe zamani Israeli hakukuwa na nyani, ukiona nyani waliletwa. Basi mfalme Sulemani akawapita wafalme wote wa duniani kwa mali na kwa hekima. Ulimwengu wote ukamtafuta Sulemani uso wake ili waisikie hekima yake Mungu aliyomtia moyoni. Anasema wakaleta kila mtu zawadi yake, au waliokuwa wanamsikia hizo habari zake wakaleta na zawadi, vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu na mavazi na silaha na manukato na farasi na nyumbu, hesabu yake ya mwaka kwa mwaka. Naomba niishie hapa. Sasa huyu Sulemani analetewa vitu hajaomba, ila watu wamesikia habari zake, amejulikana. Ukijulikana mwenye sifa njema, watu hawatakunyima vipawa. Utapokea zawadi, utatuzwa, lakini Mungu pia atakukirimia baraka zake. Kwa nini? Unajua utakuwa umegusa ufalme wa Mungu, lakini umegusa maisha ya watu. Na haianzi hivyo, inaanzia kwanza kwenye kitu unachokifanya. Swali ambalo nataka nikuachie, unafanya nini ili tukujue? Unafanya nini kwa Mungu ili akujue? Unafanya nini kwetu katika jamii ili tukujue? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Wangapi wanafahamu mimi nawafahamu? Hebu nyosha mkono. Okay, wangapi wanahisi mimi siwafahamu? Hebu nyosha mkono. Bwana mmenichosha sasa. Watu hawako kokote kote yani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kweli naweza nisikujue kwa sababu hujagusa pia maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ingawa mimi nagusa maisha yako. Kwa huwa tunafahamiana kutokana na nini kimefanyika kati ya mtu na mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati mwingine tunaweza kujulikana upande mmoja. Unaweza mchungaji asikujue wewe, lakini uko unamjua mchungaji wako kwa sababu anagusa maisha yako. Ila kwa sababu wewe hujagusa maisha yake, maana yake hakujui, hamjawa ana kwa ana kujuana. Na sisemi nahitaji kukujua, lakini nahitaji uwepo kanisani ujulikane kwa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana. So Biblia inasema haja zetu zinajulikana na nani? Na Mungu. Lakini sio haja tu, Mungu anatujua pia kwa yale tunayofanya kwenye ufalme wake. Unafanya nini? Unafanya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna watu ambao mimi wananifahamu vizuri kwa sababu pia nimegusa maisha yao kwa karibu na nimekuwa karibu nao sana. Hata mtu akimwambia Raphael yuko hivi, anasema hapana, sio hivyo. Kwa nini? Ananifahamu. Mtu asiyekujua atasema yuko hivi, asema inawezekana, ingawa mimi simjui sana, lakini inawezekana ninavyomuonaga, ninavyomwangaliaga. Hunijui. Bwana Yesu asifiwe sana. Hujui. Lakini kwa mtu ambaye hata mimi namfahamu, mtu akisema yuko hivi na hivi na hivi, nasema fulani, okay, sawa, lakini siamini sana kwa sababu namfahamu. Lazima nifuatilie nipate ukweli, siwezi ku appreciate hiki kitu kwa namjua. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata Mungu anakujua wewe. Kwa hiyo shetani akienda kushtaki, mwangalie mtu huyu, mwangalie kijana huyu, umeniweka kuwa mshtaki, mwangalie huyu. Mungu anasema unachosema shetani huyo ni kweli, kwa sababu namfahamu. Hicho ni kweli. Kamtandike tu, hiyo ni kweli. Sasa inawezekana kakuonea tu shetani, lakini Mungu kwa sababu anakujua huko hivyo, basi piga huyo, mimi namfahamu huyo. Halo, unajulikana kama nani? Naomba funga vitabu vyako. Funga vitabu vyako. Hebu twende mbele za Mungu. Neno hili, ujumbe huu ni kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Unajulikana, si kwamba hujulikani, lakini unajulikana wewe ni nani. Kutaka kuwa mtu fulani ni uamuzi, na uamuzi lazima uwe na mkakati. Hatujaja duniani tu kupita. Kama neno la Mungu linavyosema, sisi ni wasafiri. Hata msafiri huwa anaacha nyayo zake kwenye ardhi akipita. Hata kama uko kwenye gari utaacha alama ya matairi, uache alama ya kiatu chake. Hatujaja bure duniani. Kila mtu amekuja kwa kusudi la Mungu, lakini umekaa tu, umekaa tu, umekaa tu. Au wakati mwingine unamkatalia Mungu vile anavyotaka, kila siku anaongea na wewe, unafanya mgomo. Mungu anayataka faida kwenye maisha yako. Mungu amewekeza maslahi yake kwenye viungo vyako vya mwili wako. Pumzi unayopumua ina deni, inadaiwa, kwa sababu Mungu ana kazi na wewe. Lakini jamii ambayo inakuzunguka, Mungu alikuweka katikati yao ili uiguse hiyo jamii, kama si kwa kuwapa vitu, hata kwa neno la Mungu, hata kuwaleta kwenye ufalme wake. Unafanya nini? Hebu sema, Bwana Yesu, nimesikia unanijua, ufalme wa giza unanijua, jamii inanijua. Nisaidie Bwana, simame kwenye nafasi yangu, kile ulichokusudia kwenye maisha yangu niweze kukifanya nikiwa hapa duniani. Mpango ulio nao juu yangu niweze kuutekeleza, niweze kusimama kwenye nafasi yangu. Mimi ni maalum kwa ajili ya kitu maalum. Sitakuwa kitu kama sina kitu. Natamani kuwa na kitu cha kufanya. Nipe macho ya rohoni na macho ya mwilini yapate kuona nini cha kufanya.
Ili nifanye kwa utukufu wa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, ninaomba na kushukuru. Hebu naweza kuomba sasa. Ukisikia kumwambia Mungu kitu, mwambie Mungu. Mwambie kitu Mungu wako. Wewe unajulikanaje? Kama kweli umekaa tu, hebu mwambie Mungu sasa, nimechoka kukaa hapa. Nimechoka kukaa hapa. Mungu mwaminifu, Baba yetu, hakuna Mungu mwingine tena awezaye kusema namna hii. Umesema na sisi kama baba, na ndivyo ilivyo kwetu, wewe ni baba. Unataka tujitambue, lakini pia ulimwengu ujue kwamba tupo uzao wako hapa duniani. Tupo tuliolibeba jina lako. Tupo mawakili wa siri zako hapa, tunaishi na watu. Ninakushukuru kwa sababu kila uliyemuita una kusudi na yeye, na utakwenda kulitimiza kwenye maisha yake atakapoamini na kuchukua hatua. Kwa utukufu wa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ninaomba na kushukuru. Amen.